Mwana has_billion, baada ya tetesi kuwa nyingi ya kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wanaondoka kutoka pale Konde Gang, hatimaye leo Harmonize ameamua kuweka wazi juu ya wasanii hao. Ameweka wazi mara baada ya kuweza kusafiri kutokea Tanzania na kuelekea nchini Mozambiki ama nchini Msumbiji, kama ambavyo sisi wengi tumezoea kuwa tunaliita hilo jina la Msumbiji na sio Mozambiki, ambapo alikuwa anaendelea na ratiba za show ambazo zimekuwa zikifanyika kila inapoitwa leo, especially kulingana na schedule ambayo alikuwa tayari ameshaiweka. Kutokea pale ameweza kuandika ujumbe maalum. Wakati unaitazama hii video, basi ujumbe huo umeandikwa ukiambatana na hii video ambayo unaitazama. Harmonize ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: tarehe 10 mwezi wa 10 Konde Gang tunatimiza rasmi miaka 4, na sio rahisi, asikwambie mtu ndugu yangu. Vipindi vya kucheka na kulia, kuteleza na kuamka, yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia Konde Gang aliweza kuendelea ama Konde Boy aliweza kuendelea kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: hakika hata wewe ambaye unaisoma hii has_billion zamu yangu. Lakini pia hata wewe ambaye unaisikiliza hii, kwa sababu wewe najua unaisikiliza mwana has_billion? Anasema hivi, umehusika kuifanya Konde Gang kuwa lebo kubwa Afrika ya Mashariki. Asante sana. Lengo ni kujikwamua. Kama watoto wa kimaskini tunatarajia kufanya jambo kubwa katika siku hiyo kubwa kwetu, likiambatana na kuhitimu kwa baadhi ya members kadhaa wa Konde Music. Mmekesha na tutafanya mkesha pia. Mkesha utafanyika tarehe 9 mwezi wa 10 na itakuwa ni Big Sunday, Big Team. Ameandika hivyo Harmonize kama sehemu mojawapo ya kuweza kufafanua kwamba kwa sababu Konde Gang imetimiza miaka 4, kuna baadhi ya wasanii watakuwa wanahitimu. Na kama unavyosoma shule, neno kuhitimu linatumika pale ambapo mtu anakamilisha course, anakamilisha darasa fulani, anamaliza interval fulani ya masomo. Hapo ndipo ambapo tunaipata course. Na kwa Konde anakuambia kwamba ifikapo tarehe 9 ya mwezi wa 10 basi kutakuwa na mkesha mkubwa, na kwa upande wake anaita Big Sunday Big Team. Hapo ndipo ambapo baadhi ya wasanii watahitimu kuendelea kuwa Konde Gang.
Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza niwashukuru kwa kufika. Nadhani tangu nianze career yangu labda hii inaweza kawa mara ya pili au ya kwanza kuita waandishi wa habari. So mi sio mzuri sana kwenye kuzungumza, lakini leo inabidi nizungumze. Niwashukuru kwa kufika, pia kwa kuchukua time yenu kwa kuitikia wito.
Rais, sauti kidogo, wananchi wasikie.
Okay. Sawa. Hii inaweza kawa ni shughuli yangu ya kwanza kama sio ya pili tangu nianze mziki kuita waandishi wa habari. Pia nimefurahi na niwashukuru waandishi wote ambao mmejitokeza kuja kunisikiliza nataka kusema nini. Inakuwaga sio ndogo kwa sababu mi sio mwongeaji sana kwenye media. Mi ni mtu wa kuimba sana kuliko kuzungumza. So niseme shukrani kwa time yenu. Pia shukrani kwa watu wote ambao mmeacha shughuli zenu wananchi, na kuja kunisikiliza kujua rais anataka kuzungumza nini. Kwanza kabisa nia na madhumuni ya kufanya hii place hapa, najua wengi hasa kwa waandishi mtakuwa mmestaajabu. Mmezoea kupelekwa kwenye mahoteli, kwenye maukumbi makubwa, lakini mimi nimeamua kuifanya hapa stendi ya mawasiliano kwa sababu mimi ni mtu wa mtaani. Hapa stendi ndio chanzo cha mitaa yote. Watu wanatoka wanaenda kwenye mitaa yao. Ukiona hapo nyuma kuna mabango, watu wanaenda Masaki, watu wanaenda Mbagala, watu wanaenda Tegeta, watu wanaenda Mwenge. Kwa hiyo hapa ndio source ya mitaa yote na mimi ndio rais wa kitaa. Kwa hiyo nikasema kwa nini tuende mbali?
Hapa ndio source ya mitaa yote. Ningekuwa naweza kuifanya shughuli kila mikoa, nafikiri ningekuwa nafanya sehemu kama hizi, lakini kwa sababu hapa ndio source ya kila kitu na hii ni Dar es Salaam na hapa nimempata waandishi wote, basi nikasema tuanzie hapa na taarifa zitafika kila mitaa yote, mikoa yote na Tanzania nzima. Nia na madhumuni leo ni rasmi kabisa, natangaza nimerelease albamu yangu ya kwanza tangu nianze mziki zaidi ya miaka 10. Leo ndo nimetoa albamu yangu ya kwanza. Zaidi ya miaka 10 nimekuwa nikizungumza matatizo ya wananchi, nimekuwa nikiwasemea always, na ndio maana ndani ya miaka 10 na zaidi hiyo mpaka leo bado mimi nipo. Ukitoa wasanii watano wanaofanya vizuri, ukiniacha utakuwa umewakosea sana wananchi. Ni kwa sababu nimekuwa nikizungumza maisha ya watu ya kila siku kwenye mziki wangu. So leo rasmi albamu yangu imetoka. Albamu inaitwa Raisi wa Kitaa. Album ina nyimbo 14. Hivi ninavyozungumza, ukiingia kwenye mitandao yote, digital platform zote tayari inapatikana. Nimeshirikisha wasanii kadhaa kadhaa kutoka nyumbani na nje ya Tanzania. Nimemshirikisha msanii kutoka Nigeria anaitwa Runtown. Nimemshirikisha Meja kutoka Kenya. Na kwa nyumbani nimeshirikisha wasanii kadhaa. Niwataje tu ambao nitawakumbuka kwa haraka, nafikiri nawakumbuka wote. Ni albamu ambayo ina nyimbo 14. Nimemshirikisha Jux, nimemshirikisha Ali Kiba, nimemshirikisha Marioo, nimemshirikisha AY, manager nikumbushe mwingine. Nimemshirikisha Maua Sama. Nimeshirikisha zaidi ya watu watano au sita kwenye hii album. Album tayari imetoka na inapatikana kwenye digital platform zote. Cha pili ni washukuru wasanii wenzangu wote ambao walikubali kuchukua time yao kushiriki kwenye albamu yangu. Mara nyingi sana niwaambie tu waandishi wa habari na wananchi popote pale walipo, moja kati ya wasanii ambao wanapata changamoto kubwa sana kuwashirikisha wasanii, na ndio maana napata gharama nyingi sana kwamba mbona kila nyimbo unaimba mwenyewe. Mimi huwa napata shida sana kuwashirikisha watu kwenye nyimbo zangu kwa sababu wasanii wa Tanzania wengi ni waoga, wanaogopa kusema ukweli, wanajua design ya mziki wangu. Kwa hiyo nikiwaambia tufanye wimbo wanaanza kurudi nyuma, wanasema lakini mimi ni mtu ambaye niliamua kusimama sehemu ambayo nina imani ni sehemu sahihi, na ndio maana mpaka leo nafanya vizuri. Moja kati ya vitu ambavyo najivunia, lakini niwashukuru wasanii ambao wamekubali na walikuwa tayari kufanya chochote kwa ajili ya kukamilisha albamu yangu. It means shukrani kwa mashabiki wasanii wenzangu wote ambao wameshiriki kwenye albamu yangu, kwa sababu kwanza haikuwa rahisi. Ilifika kipindi ilibidi nimtumie mtu wimbo kwanza usikilize ndio asema okay sawa, huu tutafanya. So niseme shukrani kwa wasanii wenzangu wote ambao wameshiriki kwenye albamu yangu ya Rais wa Kitaa. Pili nishukuru ma producers wote walioshiriki kukamilisha albamu yangu. Niseme shukrani kwa sababu tumetengeneza chakula kizuri kwa ajili ya wananchi wetu, kwa ajili ya mashabiki wetu ambao wamekuwa wakitusikiliza, wakitusupport. Maisha tulionayo bila mashabiki ambao tulionao, ambao ni walala hoi wenzetu, asilimia kubwa wasanii wa Bongo Flava tunatoka kwenye maisha magumu sana. Bahati mbaya au niseme bahati mbaya, tukifanikiwa huwa tunawasahau sana. Hawa wanaotusapoti wana mchango mkubwa sana. Tuna sauti. Wao hawana cha kusema. Sometimes tukizungumza tu, jamani, vitu vimepanda bei, wanajua kabisa huku mtaani watu wanalalamika. Inakuwa ni moja kati ya mchango mkubwa sana kwa mashabiki wetu. Mimi hicho ni moja kati ya vitu, changamoto ambazo zinapitia kwenye muziki wangu, but nishukuru kusema watu wananisupport. Napenda the way ambavyo wakinisupport kila siku inanifanya nisikate tamaa. So album yangu ina madini mengi sana, ina surprise nyingi sana. Nyimbo 14 wasanii niliowatajia nimewashirikisha. Na imani hakuna mtu atapeleka mbele hii album. Mpaka hapo niseme niwashukuru pia Boomplay. Boomplay wamekuwa wakinisupport sana. Kwenye hii album wameweka kwenye platform zao. Niwashukuru Spotify na sehemu zingine zote ambao tayari wameshapandisha muziki wangu. Pia nishukuru timu yangu ya Free Nation.
Wamekuwa bega kwa bega na mimi kwenye kukamilisha hii album. Either otherwise maybe nisingeweza kukamilisha album na ikatoka mpaka leo bila wao, kwa sababu wamekuwa bega kwa bega na mimi. Kuna wakati vitu vilikuwa vinakatisha tamaa kwamba tunabidi tukamilishe wimbo fulani, msanii labda anakuwa na ratiba zake, mimi nilikuwa nachoka, lakini timu yangu ilikuwa bega kwa bega na mimi katika kunisukuma. Cha mwisho nimshukuru pia meneja wangu Mark, amekuwa mstari wa mbele sana, na ndio maana labda leo hata tumeweza kufanya hiki ambacho tunakifanya. Na amekuwa akipambana mpaka ku make sure kila kitu kinaenda sawa. Niseme tu la mwisho kwa mashabiki wangu, waandishi wa habari, albamu yangu imeshatoka, ipo kwenye digital platform zote.
Tokeza hapa, tunashukuru kwa support na wakati wote mnakuwa mnafikisha taarifa zetu kwa wahusika, na tunashukuru na wananchi ambao wamekuja kumuona rais wao. Kwa kama ambavyo amezungumza Nay, album tayari imeshatoka, ipo kwenye digital platform zote. Watu waende wakaenjoy mziki mzuri. Kuna videos tayari zipo, wakati wowote kutoka sasa zinaweza zikaanza kutoka. Kikubwa ni kusikiliza mziki mzuri ambao upo kwenye hizo digital channel zote. Kwa waandishi, kama kuna yoyote mwenye swali hapa kwa uchache, kwa sababu hali ya hewa na yenyewe sio nzuri.
Ni digital platform ambayo ina distribute music, na ndio maana hivi tunavyozungumza, tofauti na album zingine ambazo ushaona wakifanya nao kazi, ukisikia wamerelease album basi utaipata pale tu, labda exclusive, labda wiki moja mbili, si ndio eh? Lakini albamu yangu mimi ninavyozungumza this time ipo kwenye kila digital platform. Digital platform zote inapatikana. So Boomplay, so ni wao wanapatikana hapa hapa Tanzania, ni part ya promotion, ni wana tuseme ni app ambayo inapatikana hapa hapa, so ni simple kuwa invite kama hivi na kusema okay, tuna jambo letu hili, sehemu ya promotion mnaweza mkafanya nini? Wamefanya, na ndio maana nikasema albamu yangu inapatikana kila digital platform kuanzia hivi sasa. Digital platform yoyote ambayo unaijua inapatikana. Yeah. Kuna ngoma ambazo ilibidi ziwepo kwenye album, baada ya kushindikana sijaziweka. Maybe zitatoka next project. Kuna zingine tulikuwa tumeshazifanya, zikawa zimekamilika, lakini kuna changamoto za hapa na pale zilitokea. Kuna zingine hazikuweza kukamilika, lakini unajua nianza kuahidi album muda mrefu, karibu mwaka sasa. Hii ni album ambayo ni albamu yangu ya kwanza, lakini imetumia zaidi ya mwaka mmoja na nusu mpaka kuikamilisha. Ilifika time mpaka nilikuwa nachoka, lakini kwa sababu nishaahidi kutoa album, nikasema nitaitoa tu na nita make sure nimekamilisha. Baada ya kuona nimepata nyimbo 14 ambazo zimekamilika, ziko heavy kabisa, nikasema acha iende.
Kwa unachokiona support kweli ipo, kwa sababu wengi wamekuwa wakilia support. Baada ya hayo yote, uko tayari na wewe pia kuendelea kushirikiana na hao wengine ambao?
Kila unayemwona nimemshirikisha kwenye albamu yangu hii, kwa watu wote walitambue. Kila unayeona ameshiriki kwenye hii album, amini kabisa kwamba huyo ni mshikaji wangu, na mimi na yeye tuna chemistry, mimi na yeye tunazungumza, mimi na yeye tunacheka sometimes, umenielewa? Mimi niko hivi, mimi niko real sana. Kama hatuelewani siwezi kulazimisha mimi na wewe tuelewane, umenielewa? Nikihisi wewe ni msanii mzuri, unafanya kazi nzuri, lakini una tabia zako ambazo mimi na wewe haziendani, sitotaka hata nikushirikishe kwa sababu utaniletea makuzi, nitakuchukia, nitakumind, itakuwa haina faida. So kila niliyemcheki, niliyemshirikisha, nilikuwa najua huyu hatutoshindwana. Umeelewa? So support ipo kwa asilimia kubwa.
Usisahau kusubscribe, kulike.